Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu mlioko diaspora na ndugu zetu mlioko mkoa wa Pwani. Kwa kweli tumefurahi kiasi kwa county government yale waliotuonyesha jana katika bunge la county government ya Mombasa kuwa Taufiki Balala yale alikuwa akiyafanya ni akili yake, na tunamuona ma MCAs walisimama kidete kuwa Taufiki Balala yale aliyoyafanya ni yake, lakini hatujakoma tu hapo. Tunawaambia wakazi wa Mombasa County, wale waliopata injury, waliopoteza maisha yao, ni lazima wamshtaki Bwana Taufiki Balala na bwana mmoja anaitwa Ibrahim ambaye yuko katika Department of Transport. Sasa itakuwaje wewe waziri, department yako huwezi kukaa na wenzako katika meza mkajadiliana mkapeleka katika bunge la county government yakapitishwa, ama wakaangalia ma MCA wataangusha? Kwa hiyo Taufiki Balala na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na ndugu yake gavana Bwana Abu, hawa ndio wale wanaotupitisha. Kwani hii county government ya Mombasa ni akina Ali Hassan Joho? Hii title yasema hivyo, uamuzi ni wao. Kwa hiyo sisi tunakemea jambo kama hili, lazima Bwana Taufiki Balala aombe msamaha wakazi wa Mombasa County kwa yale yaliyotokea. Lakini tuliona jana vile anavyozungumza kwa chombo cha habari, anajipiga kifua, anasema wao wako. Sasa ni sisi tuko, wale waliopoteza maisha na wale waliogongwa. Sasa tunamwambia kweli ndugu yetu Joho na ndugu yake Abu Joho, kwa sababu hawa ndio waliokaa meza moja. Sasa je, kweli nyinyi mwamuogopa Mungu wale walioumia kwenda kuwatibu nyinyi kina Abu Joho wale, ama nyinyi mwachukulia mwatoa watu makafara? Haya lazima tuyazungumze kwa undani zaidi, ndugu zangu, kwa sababu leo hatuwezi kuchezewa na hawa watu kwa muda wa miaka 10, hakuna lolote walilolifanya. Tumeona pavement zikivunjwa na matatu na nini, na ile tenda aliyopewa ndugu yake Abu Joho, dada yao ndio aliyopewa zile tenda kutengeza kabro zile pavement, leo zimeharibika kwa msongamano ule. Je, watampa tena dada yao hii tenda? Sasa kwa hivyo tuna mambo mengi ndani ya county government ya Mombasa. Utawala huu wa Ali Hassan Joho dhalim, mimi nasema utawala wa kidikteta, utawala dhalimu wa Ali Hassan Joho. Si tu jana tumeshuhudia ma MCAs ndani ya bunge la county government ya Mombasa wakiambiwa kama wanataka kubakia kwa chama lazima walipe zile pesa za chama 200,000 mbili, 300,000 ma MCAs, ama hawatapatiwa tikiti ya ODM, yani hii chama cha Azimio hawatapewa tikiti mpaka walipie pesa za chama. Angalieni udikteta wa Hassan Joho na bwana D. Sasa D, wewe umekuja na sheria nyingine, ndio nikawaambia hawa wana watu wao wamejipanga kuwasimamisha. Kwa hivyo wale ma MCA ambao tuko nao hawana sura kwa raia, ndio maana wanawadhalilisha. Sasa nyinyi ma MCA, hata jana katika bunge la county government ya Mombasa tumemuona bwana Fadhili Deputy Speaker akitoroka ule mswada, kwa sababu mswada kama huu uliletwa na ndugu yetu Shebe ndani ya bunge, akaubwaga bwana Fadhili Deputy Speaker kwa sababu ya pesa anazohongwa. Sasa jana mswada huu ambao unapitishwa, bwana Taufiki Balala ende ndani ya bunge, bwana Fadhili alikimbia, ambapo kwa bwana Harun Katri alisema kila mmoja aweko pale, ule mswada ukipitishwa bwana Taufiki Balala aje pale. Bwana Fadhili alikimbia kwa sababu huyu ni kichuzi wa gavana bwana Fadhili Deputy Speaker. Sasa yadhirika wazi hawa wanaumbuka ya kwamba walikuwa hawatendei wananchi wao, na mimi nawaambia mtu atakayempigia Fadhili kura ndani ya Magongo ajiletea matatizo. Vijana wangapi hawana ajira ndani ya Magongo huyu bwana Fadhili? Na ni ma MCA wote hawana sura kwa raia. Haya ni matatizo makubwa sana. Tatu, ndugu zangu, haya ni masikitiko kweli. Tuna uchungu na Mombasa County kweli, lakini na viongozi tulionao ndani ya Mombasa County tofauti tofauti wanataka vyeo. Tunamwambia ndugu yetu Zahur, si wati Murshid anauzika, Murshid hauziki. Leo twawaona kwa Zoom, wewe na Murshid mwazungumzia hizi siasa. Nani anayemjua Murshid ndani ya mji huu? Murshid hazunguki. Nyinyi mlioko diaspora na mlioko katika mtandao wa kina Zahur, muulizeni Zahur, huyu Murshid amezunguka sehemu gani ya Mombasa kuomba kura? Nyinyi msichezewe, msichangishwe pesa huko na Zahuri, hakuna kitu wanachofanya huku.
Hakuna kitu anachofanya. Kama kitu angefanya ni wale wanaopotea ndani ya Mombasa, tungeona hawa ndugu zetu walioko London wanawajibikia ndugu zao huku, lakini hamna kitu, zero. Zahoor achukue Zoom azungumze na Murshid, waturushie sisi viklipu. Huu haina msingi wowote ndugu zanguni, wala Murshid hauziki ndani ya Mombasa. Na kama ni urongo, nyinyi mko katika grupu ya Zahoor, muulizeni huu Murshid ashatembelea ngaa eneo la Likoni, Kisauni, hajatembea hata siku moja. Yeye mwenyewe hauziki Murshid. Kwa sababu nini? Hana vision na raia. Kwa hiyo Zahoor anawapotosha, waambie ukweli Zahoor, lakini sio wachangishe pesa nyinyi kwa grupu tunafanya sijui nini Mombasa, Kenya. Urongo mtupu huyo anawaambia huu nini ndugu yetu Zahoor. Tatu, ndugu zanguni, mimi nasikitika, lakini ni kawaida ya mwanadamu huwa si mkamilifu. Tumemwona ndugu yetu jana akizungumza akisema viongozi walio na hofu, walio na hofu kina Joho, lakini pale wakutaja ndugu yetu Shalo. Shalo hana hofu. Shalo yuwafanya kazi chini mashinani, wala hana kutia hofu raia yoyote. Shalo ni kiongozi mwenye imani na raia, lakini ndugu zetu wanakuambia oh, Shalo sijui atia watu hofu, atia watu hofu na nini Shalo? Na yale ni maoni yake, lakini tunawaambia ndugu zetu, kweli ndugu yetu Amkeni, ni maoni yako, lakini tunakwambia Shalo hajatia hofu mtu yoyote ndani ya Mvita ama ndani ya Mombasa, hajatia hofu, bali anatoa usaidizi mkubwa kwa wananchi wake. Lakini leo mimi nashangaa ukisema Shalo anatia watu hofu, atia hofu na nini? Na ni kina nani wanaokuambia wewe Dr. Peni kwa Shalo anatia watu hofu? Mimi nashangaa ndugu yangu Amkeni, kwani mambo mengine unatuamsha, lakini hapa kwa Shalo anatia hofu, mimi nakushangaa Amkeni wewe, ya kwamba leo Shalo analeta nini? Hofu gani anaileta katika mji? Wanaoleta hofu ni unawajua, lakini huyu mimi sijamwona na hofu na iwatoa utetezi na wasaidia, lakini leo ukisema Shalo aleta hofu, mimi nashangaa ndugu yangu Amkeni. Na wale wanaokuambia ya kwamba Shalo aleta hofu ni vichuzi ya wale kina Machele. Sasa kama wewe wamsapoti Machele, wewe Amkeni msapoti Machele, lakini Machele hana uzungumzaji wowote ndani ya Mvita. Hassan Suba hana uzungumzaji wowote ndani ya Mvita. Wote hawa nziro ndugu yangu Amkeni. Sisi ndio tuko mashinani ndugu yangu Amkeni. Lakini ukisema Shalo atia hofu, mimi nashangaa ndugu yangu Amkeni. Shalo anatembea kikweli kweli na tuna support kweli, lakini leo wewe ndugu yangu Amkeni wasema Shalo atia hofu, nataka uniambie amemtia hofu nani? Wenye kutia hofu ni kina Machele, kina Hassan Sumba, hawa ambao wanatumika kwake, ambao watasimama na independent na kina Zahoor. Kisha ikwaje kina Hassan Sumba waenda UDA? Hawa huyaulizi wewe ndugu yangu Dr. Mkeni, huyaulizi. Mwisho kabisa nikimalizia ndugu zangu, tumeona siasa ambayo inakuja ndani ya Mombasa County. Governor Mombasa na ndugu yetu Abdul Swamad na ndugu yetu Shaban na kina Sarai. Lakini watu wa Mombasa wasikosee upigaji kura ndugu zangu, ni kumpatia Abdul Swamad si kiongozi. Abdul Swamad si kiongozi, tutajiletea matatizo. Nyinyi angalieni tu juzi rais alipokuja Port Reitz alizungumza nini na Mishiboko? Leo bandari imeenda, Abdul Swamad kimya, Mishiboko kimya. Na ndio hao wanaonufaika na bandari. Lakini leo mpwani hajafunguka masikio akwambia SN nini na wewe anakumaliza wewe. Abdul Swamad anatumaliza kiuchumi kila kitu. Alafu tumpatie ugavana atazidi kutumaliza Abdul Swamad. Kwa hiyo mimi nawaambia farasi ndani ya Mombasa ni wawili, hao ndio natakana tuwachuje. Shaban na Sarai peke yake, lakini hawa wengine hawa ni punda hawa. Kwa hiyo Abdul Swamad hatapata tikiti ya ODM. Abdul Swamad ataenda na paa, wacha niwaambie, ataenda na paa ama KANU. Hawa wote hawa muflisi hawa. Kwa hiyo Ali Hassan Joho angalii tena habari ya magavana, angalia ma MCA nilazungumza kabla. Sasa angalii magavana, angalia ma MCA. Kwa hivyo tujichungeni na kuchagua ma MCA na wabunge ndani ya Jomvu. Tunawaambia ndugu zangu, lazima pia tujue kuchagua kiongozi, na tukikosea baada atarudi tena ndani ya Jomvu. Haya nawaambia wazi mimi watu wa Jomvu, lakini tujipangeni sisi kama watu wa Jomvu. Mwisho kabisa nikimalizia, sisi tunawaambia ndugu zetu walioko diaspora na walioko Mombasa, lazima tuweke ushirikiano wa kukomboa Mombasa, wa kukomboa Mombasa.
Lakini kama tutajigawanya, basi tutapoteza tena, tutatawaliwa na wasiokuwa sisi wanati. Lazima tuchague wanati kila sehemu, ama sivyo hii pwani pia tutatawaliwa tena. Hilo nawaambia wazi, ng'oa mti, panda mti.